Kwanza kuna kitu mbaya kaa unaibisha unapigwa na bouncer. Ushapigwa na bouncer kwanza unapigwa kibari.
Afu Si watu kwa kona demu yako.
Alafu watu wanakuona.
Eh, man, uko na mrembo wako.
Wala umepigwa bari. Kai.
Sasa hizo mkiwa Sasa hizo umezoeanga kushenia utu mtu tunyonge kwa streets.
Una imagine hiyo aibu. Demu yako amekutambua.
Amekutambua sasa hadi mnaenda kwa hebu hadi kwanza ushaona vile dem anakuja akwambia ati babe kuna mtu amenichokoza. Si amekuaminia anajua unapigananga. Unamwambia tumkute.
Anapata ni bouncer.
Unafika ni nani unaambia huyu amenichokoza.
Anakupiga habari tu moja.
Unaanza babe uko sure sio ulikuwa na uchokozi? Uko sure sio umechokozana? Sasa unatafuta ma excuse.
Hata si hata hiyo si aibu, ni upigwe tu bare akiona afu ushindwe kufanya kitu.
Kwanza ile bare ya hivi. Ile bare ya nyuma. Kai, hiyo ni aibu.
Basi bila shaka tunarejea kwa wewe, unajua ni yako ndio inakuanga ya nini?
Mi niliquit.
Hmm?
Niliquit kazi.
Si tulikuwa tushafanya rehearsal, tushafanya kila kitu, ndio this time unafanya tu kudeliver, ni kuspit tu.
Ni So
Sasa hiyo ngoja, so hiyo effort yote nilifanya ilikuwa ya bure.
Gani?
Hiyo effort yote ilikuwa ya bure.
Vile ulinifunza na kikuintro na Kiswahili.
Eh.
Sawa. Acha nianze. Ni uchungu sana.
Na ni hujma.
Wakati unaona tunawaletea podcast na usubscribe
Ni uchungu sana.
na ni hujma.
Ni hujma.
Sa, acha nipige intro na Kiswahili leo. By the way, I did nishaanza kizungu.
Unaona, unaona. Show off, show off, show off tu.
Sikuwa niongee kizungu.
Tiang tiang, wataka tu matiang tiang mingi.
Sikuwa niongee kizungu. Sasa nataka tu kutumia pure Swahili. Hata pure ni kizungu. Sasa nataka kutumia Kiswahili tupu.
Hey.
Haya. Kutoka mwanzo mpaka mwisho. Karibuni sana kwenye na tulikuwa tumefanya hadi rehearsals ya vile nitapiga hii intro.
Kwenye. Hey. Uko down.
Hapana.
Uko down. Uko down. Uko down sana.
Unafanya nikae ni kama sijui. Tulifanya intro. By the way, nafanya tu vile ulinifunza exact. Karibuni sana kwenye
Lazima tuambie tu intro mzuri ndio iwafurahishe waendelee kuona video.
Karibuni sana kwenye video ingine ya Oh.
Video, ama tu postpone tu hii, I think sir.
So, let me go Let me go do some more practice alafu tukirudi the next time.
Hii yako ni serious.
Sita disappoint guys. Acha leo tu nikuachie.
Piga ile yako ya kizungu basi.
Yo, what up good people? Una exaggerate. Hapana, it's never that serious.
Sawa, Nimenyamaza, nimenyamaza.
Yo, what up good people? Welcome back once again to the WADAKU Nation podcast. And as you always know, when you see us upper, just know it's going to be hot. It's going to be amazing. The one that you didn't watch previously, it's more hotter than this one. This one is much hotter than the one that is coming, and the pattern keeps going and going. And you know what, guys? To the returning subscribers, feel much welcomed. And tell those that haven't subscribed, hit that subscription button. If you haven't subscribed, manze, welcome and make sure to do that. Let's get to this. Na niko na hapa na nyang'anya. Nganothia.
Sasa Sasa
Ni gani ingine Nganothia? Nyang'anya, Nganos, Goshodo.
Sasa English ni poa until uanze kuniintroduce mimi kuna majina zangu.
Sasa mimi acha nikuwe official.
Sasa hapo ndo kuna tashwishi sasa.
Aseme, Let me be official. Aseme ati yo ikifika kizungu yangu naisema mbaya. And of course guys, I'm here with
Sasa hebu imagine.
Na nimebonga hadi nimehema.
Unaongea. Tia, ni ile matiang tiang mingi.
Na ingekuwa ati ni intro ya Kiswahili.
Matiang tiang mingi. Uko down. Hata wewe mwenyewe unajua uko down. Sasa ndio nilikuwa nakwambia imagine.
Mimi siongei tena.
Sasa wazungu sana wangekuwa na bonga Kiswahili. Alafu sasa si watu weusi ndio tunabonga kizungu.
Haiwezi.
So ukienda majuu kama hujui kubonga Kiswahili wanakuchekelea.
Ama
Kama vile unapatanga mtu hajui kuongea kizungu ati anachekelewa ati ako down. So unapata ukienda huko saa hao ndo wanaongea Kiswahili.
Lakini Lakini mbona wao tubebe ufala hivyo? Juu Cristiano hajui kizungu na ni mzungu.
Messi hajui kizungu na ni mzungu.
Ah, ah.
Wewe ni Mwafrika hujui kizungu lakini inakaa funny.
Lakini sasa ni shida kwa sababu wewe ni mweusi. Mtu mweusi ushaona Mhindi mgani anaongeanga kizungu?
Oh, so imewekwa kizungu ni ya wazungu. Watu white.
Hata kama hujui kizungu na ni mzungu na kama hujui ni sawa.
So kumaanisha kizungu ni ya the whites, hata kama hujui bora wewe ni mzungu haitakaa funny.
Eh.
So we are expected not to speak in Kiswahili.
Sasa si kama tujui kizungu sasa ni issue.
Hiyo ni unfair. Hiyo ni hujma.
Kwa nini? Lakini wanasemanga ni vile tulikoloniziwa na nini?
Na the whites.
Na English, na England, unaona?
Oh.
British, unaona? Sa tunafaa kujua kwa sababu tulikoloniziwa nao.
Ai.
Sa tusipojua sa ni funny.
Lakini don't you see that is unfair?
Because kitu kaa Portuguese hawako nini, hao ni watu wako coloniziwa.
Yeah, Portuguese hawakoloniziwa?
Hao ndo walikuwa na colonize wengine. Kama France walikuwa na colonize Congo.
Hapana. Hapana, the only country in the world yenye haijai coloniziwa ever in the world ni Ethiopia tu.
US.
US ilikoloniziwa.
Na
Follow sijui, but follow history ya US.
sasa unaambia vitu hujui.
Hapana, ndio mimi najaribu kukuambia at least kitu itafanya uone walikoloniziwa.
Vitu hujui. Na
There is a part inasema sijui ni mwaka gani US got their independence. Mtu anapata independence amekoloniziwa.
Unajua ni independence from what?
From colonization.
From who?
Well, I haven't done research on that, but I will. But once you hear you got your independence, hiyo ni kumaanisha you are under colonization. So kuna mtu
Sasa country kama Germany walikoloniziwa na nani?
Susikie, kuna mtu alikuwa na watawala but akawapea freedom wakuwe independence. That's where tunasema independence, wakaanza kujitawala.
Basi hawakoloniziwa juu walikuwa tu wanasema maybe walikuwa na president dictator. Alafu akatoka maybe wakapata independence na mwenye alikuja akawapatia freedom.
Mi naona tufanye hiyo kitu research juu yezi utapewa independence aje na dictator?
Na sasa si akitoka si atatakaa hapo, si akitoka mnapata independence yenyu.
Hapana, hiyo work like that. Hiyo ni freedom sasa.
Sasa ndio si bas. Sasa hata si freedom yetu tulipata sasa wazungu wameenda.
But in short, kila mtu alikoloniziwa isipokuwa Ethiopia.
Na
It doesn't matter ni nani hata kama siwajui.
Aya,
Bora kuna jina independence.
Aya, kama Germany walikoloniziwa na
Siwezi jua poa.
Hao watu walikuwa war wakitaka kama Germany wako in war na kama British wakitaka kujua nani atacolonize Kenya. Kitu kaa hiyo, lakini si ati walikoloniziwa na mtu.
Sijui kama net yangu itafika hapa. Uone.
Ah, huko down.
US waliget kai.
Na ni sawa, mimi sijakata na nani?
Na si ndio? Hey.
Na nani?
Hapana.
In the comment section kama unajua, comment section kama unajua, niambie, mimi sijui. Na hata huwa ananiambia ajui pia, lakini anasema waliko na nani?
US walikoloniziwa.
Na nani?
Ndio maana unaambiwa they got the independence.
Sasa jaribu kusearch vitu hakuna.
Ni vile tu net yangu sahii iko weak but Geti.
Lakini sasa imagine, lakini sasa imagine hao wasee kama sisi tungekuwa na magani wangetuweza kweli?
Kwanza sahii mi sioni kawa natuweza. Sahii tumekuwa wajanja.
Watu wana fight na masimba, watu wanatuweza aje?
Si tunapiga simba.
Ati mtu ka white. Kwanza naona hizi movie za white people za US, ati ni high school, ati kajamaa kanyonge kanabuliwa na watu wa white. Mimi naweza wapiga makofi.
Jo.
Ati mnanibully.
Unajua kitambo I used to believe mzungu hawezi chapa mtu black. Hata wa leo mi naona hakuna mzungu anaweza nipiga. Si jokes.
Eh, Kuna wenye atakuchapa.
Mi naonanga hakuna mtu Hata jeshi. Bora wewe ni white, mi wezi niwezi na iwafikie utadu.
Wale kuna wenye wanaweza.
Nani mwambie akam kai.
Si Mayweather anaweza kupiga.
Nani?
Mayweather.
Mayweather ni black. Mi nasema wazungu, mtu white.
Lakini si mwenye ngozi yake ni white.
Black huyo ni mwenzangu. Na ako na melanin kaa yangu.
Na Wachina wenye wanajua kung fu, so wanaweza kupiga.
Hii inakuwa scam.
Mamonk.
Monk gani?
Mamonk wale wapata kumeditate hivi, bro utapigwa.
Bro. Bruce, usidanganywe na movie ati kwanza hii ya
Si movie, mimi si nimeona watu.
ati Karate Kid. Unaona mse ati anaenda hivi
Ah, sasa ati snake snake, ati ndo finisher.
ati una control nyoka.
Lakini kuna watu wa white. Yes, ni watakuweza lakini kabla wakuwezi itakuwa ni ngori.
Juu unajua whites vita yao ni ya kupanga.
Tena kupanga. Wanapanga nini? Wanapanga
Ama ile like ati anangoja urushe, anaondokea, sijui anakinga, anakupea. Blacks ni kama mbaya.
Pa, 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 pa. Combination kila kitu anakuuma hadi mapua.
Before upange hivi ashakupea huko, ashakupea huko, ashakuuma, vumbi inatoka. But ya wazungu ati ni ile ati unarusha anaondokea. Mkenya before aondokea ashaleta ya huku.
Lakini hizo vitu zinakuanga aggressive. Yaani kaa hapo tusishikaniwe, kaa hapo tupigane na strategy. Mbona tu tupigane hivyo kiondudho.
Bana, hii inakaa shonde.
Hii inakaa ujinga, hata nashangaa unasikia nini hapo. Unafurahi nini sasa kwa Sasa hapo unafurahi nini?
Wewe vile inakaa. Kitu ni tamu. Ni tamu kuliko hiyo demu yako.
Ai ai ai. Umeambia viewers hivyo.
Poleni. Mwenye itauma. Kama unajitambua demu yako mbona ikuume? But me one thing najuanga hadi wa leo. Mi mzungu hawezi nichapa. Kama mbaya mbaya.
Wale kuna mnyana yeye.
Na to top it up, mi naonanga Kenya tu ndio si ndio wakali kwa vita compared na hizi Afrika.
Poa sana.
Compared na hizi countries zingine. Ushaona wa Nigeria akipigana washinda tu wameshikana hivi.
Lakini jana wamekula itango aji egusi soup. Unajua egusi soup?
Sijuangi, mimi najuanga Jollof rice na
Na jollof rice. Watu wameunga watakupiga.
Plantain.
Watakupiga, unajua hizo ni
Hao watu wanakuwa mwili kubwa for nothing.
Watu weusi watakupiga. Oh.
Wanakuwa na mwili kubwa kubwa for nothing.
For nothing.
Bro, ukiona msee ameunga anacharazwa na kamtu hakana afya. Anakacharaza, kuna vida ingine niliona. Msee amekuja ati juu ameunga ako na mandevu nini ati akuja kuchezea kijana kadogo. Alipewa tu ya hapa.
Ni moja tu.
Ako hivi tu.
Moja tu. Alipewa moja.
Moja ako tu hivi. Vita si mwili.
Ajaribu kujikinga.
Vita si mwili.
Lakini pia ni strategy. Huwezi piga tu na mtu yoyote tu hivi.
Hata sasa uite mnezi wa Obinna uone ukimfinya.
Anaweza kuwa na nguvu lakini mimi niko na tactics. Lakini sasa shida akuwe na nguvu na akuwe na tactics, si umekufa.
Sasa hapo itakaa mbaya. Sasa hapo itakaa mbaya mtu yangu.
Itakaa mbaya.
Atakuokota.
Atakuchukua.
Imagine wewe unaleta tu skills, yeye analeta skills plus nguvu.
Na nguvu.
So mali wewe unahitaji nguvu na una yako nayo.
Amekushinda, ako nayo. Pali unaleta skill pia analeta skill.
Itakaa mbaya. Hapo tu naambia pole mkuu.
Kwanza kuna kitu mbaya kama unaibisha unapigwa na bouncer. Ushapigwa na bouncer kwanza unapigwa kibare.
Afu Si watu kwa na demu yako.
Alafu watu wanakuona.
Bado kuna mrembo wako.
Wale wamepigwa bari. Kai.
Sasa hizo mkiwa Sasa hizo umezoeanga kushenia tu mtu tunyonge kwa streets.
Una imagine hiyo aibu. Demu yako amekutambua.
Amekutambua sasa hadi mnaenda kwa hebu hadi kwanza ushaona vile dem anakuja akwambia ati babe kuna mtu amenichokoza. Si amekuaminia anajua unapigananga. Unamwambia tumkute.
Anapata ni bouncer.
Unafika ni nani unaambia huyu amenichokoza.
Anakupiga habari tu moja.
Unaanza babe uko sure sio ulikuwa na uchokozi? Uko sure sio umechokozana?
Hata Hata hiyo si aibu, ni upigwe tu bare akiona afu ushindwe kufanya kitu.
Unatafuta ma excuse. Kwanza ile bare ya hivi. Ile bare ya nyuma. Kai, hiyo ni aibu. Bro, mi
Alafu ako hapo tu hata hafanyi kitu anakuangalia kai babe. Babe nini?
Hapana, mi heri
Nikiongea hapa nitaongezewa ingine.
Hapana, mi heri nikuchune.
Ati
Heri nikuchune lakini tusitoke hivi.
Mimi nakutemea hadi mate.
Heri nikutemee mate kwa uso. Ama niende mawe nikurushie. Bro, hiyo ni aibu. Wewe kama mwanaume unalimwa tu hivi kofi ya nyuma, madharau.
Unajua inaitangwa aje? Inaitwa bitch slap. Upigwe hivi inaitangwa bitch slap.
Alafu unafanya hivi kisogo na hebu enda tutoka hapa kabla ikae mbaya.
Jo, alafu unatoka.
Wewe utaenda uambie aje dem yako mkifika kwa nyumba. Sasa imeisha.
Unaweza mwambia uko na mood ya kufight.
Wapi?
Unaweza mwambia uko na mood ya kufight. Leo mimi hata sikuwa vizuri lakini akinipata next time.
Next time ifanyike hivyo. Kwani kila siku utakuanga na Kwani kila siku utakuanga na mood? Au tena ifanyike mara ya tatu. Kwani hizi mood zinakuja saa ngapi? Masaa ya wanyonge.
Hapo bro ndoa imeisha.
Kupigwa mbele ya demu yako inakuanga aibu jo.
Lakini aibu kupigwa mbele ya mrembo.
Heri nitoroke.
Nikaa tu kuanguka mbele ya warembo.
Alafu mauchafu.
Alafu unajifanya hujaumia, ukishapiga hiyo kona. Inakaa mbaya.
Lakini mbona tutakuwa tumeweka hiyo kitu, hiyo design ati ni aibu? Si kupigwa nitapigwa tu na kuanguka nitaanguka mbele yako. Kwani hiyo aibu ni gani? So ati sasa lazima nikuwe nonchalant ati siwezi pigwa mbele ya mrembo. Ama siwezi anguka mbele kuna mrembo, ati siwezi dunda sasa ati juu itanishukishia aura points.
Si aibu na si gangster points zinaanguka cause
Ni nini? Ni nini?
hata huwezi piga kila mtu hii dunia. Hata point lazima kuna mtu atakupiga. Na huyo mwenye amekupiga kuna mtu anaweza mpiga. So si ndio tumeweka mentality mbaya ati ni aibu.
Obvious, eh.
Labda umepatana na siku yako. Si wewe kuna wenye wewe unashainia. Si hao pia basi walisikia aibu. Ni vile tu umepatana na weight yako. Na hii weight yako iko na weight yake. So si aibu, ni vile imefika point ni kama tu gari iende ikwame. Kuna ingine inakuja inapita hapo ni kama kumekauka.
Kuna four wheel, kuna ndogo, unaona kuna nini?
Na afu wewe yako imefika hapo. Pia hii yako mahali imepita kuna ingine hiyo inalemewa.
Inalemewa, eh.
Kama ka Alto. Huwa kanalemewa mahali wewe unapita ni kama hakuna kitu. It is the same way.
Lakini sasa ndo mimi hata ndo nauliza mbona kuna aibu ya kupigwa?
Sasa ndio leo nafaa tu advice wasee, msisikie aibu.
Kupigwa tu utapigwa tu ama utaanguka tu mbele ya manzi yako tu.
Wewe ukiangushwa bitch slap, songa tu na widhaa.
Eh.
Usisikie mbaya.
Ni vile tunakuwa tumeput labels on those things. So tumeweka label ati sijui iko hivi, hapana.
Ati ni aibu.
Eh, ati ni hapana, mimi nitapigwa tu mbele yako na hakuna kitu nitafanya na hata wewe hakuna kitu utafanya.
Mi kwanza kaa ni demu yangu tu tutembee nayo mi uchokozane, nione imekaa mbaya.
Uone huwezi pigana.
Mi sinaenda tu ukitaka kuachwa acha.
Wewe nite tu mnyonge tu, mimi sitaumia juu yako. Mimi ni mnyonge.
Au ujijaze upigwe mfike uachwe uambiwe kaa unalimwa hivyo utaweza kuniprotect.
Imagine umepigwa na ukawachwa.
Ai, double trouble.
Sasa ushapigwa already uko na maumivu, so unahitaji vile utabembelewa, uambiwe itakuwa poa next time, usijali, unaona ni vile alikuwa we anakuacha sasa.
Ai.
Uko na maumivu ya roho ya mwili. Ai.
Alafu one thing, usienda kwa vita alafu uambie wasee waku ati nishikeni nisiumize mtu.
Ah, hiyo usiseme, utaachiliwa.
Juu bro wakikuachilia
Hawatakushika. Ah, wadhani watakushika.
itakaa mbaya.
Wadhani watakushika.
Na usienda vitu uki expect utashikwa, unaweza geuziwa ukose kushikwa.
Juu
Mi kwanza usiwe ngoja ati nikushike. Mi naacha.
mimi nakuacha.
Napenda kuwatch. Huko upangwe. Juu unajua vile unakuanga.
Alafu naanza kucheka. Hebu imagine tuko nawe beza alafu napiga alafu unacheka. Siwezi kuongelesha tena.
Alafu saa hizo unavurutiwa uinuke tu uone vile nacheka.
Unisaidie hadi.
Saa hizo sijui uliniona.
Eh, huyu uliniona, sijui kama nilikuona.
Sasa tufike kwa nyumba mimi nadhani everything is cool.
Hujui kama nilikuona.
Unikumbushe bro nilikuona.
Nilikuona ukicheka.
Ulikuwa umeisha vibaya sana.
Napiga unaona unanichekelea. Oh, lakini unakaa tu kunichekelea.
Hapa bro, me you are my G.
Sikuonangi vizuri. Ah, unaweza cheka alafu baadaye ukuje uanze kunisaidia.
You are my G.
Ama unisaidie alafu baadaye unichekelee.
Nikwambia lakini bro vita zingine si worth fighting.
Wachana tu nazo.
Zingine ni losing battle. Wacha tu kai inakaa mbaya.
Lakini sasa mimi nilikuwa najiaminia juu nilikuwa najua hapa nikipigwa, moyo wangu wako on.
Ati wewe unajifanya you don't run away from war.
Ama ni ile design unapata umepigwa, alafu sasa mori wako kabla kusaidia anaanza kukutoa bro, twende tu home, twende tu home.
Ati badala ya ingie mpigane.
Eh, akusaidie ati twende home.
Sasa mtakaa tu wanyonge wawili.
Ati twende tu home, ati haina haja. Wewe ndio acha mimi nikufia hapa.
Si
Wacha mimi nidedie hapa.
unajua by the way, tunawafunza design ya kutojiembarrass kwa vita.
Eh,
Hii ni ingine.
nini ingine mwecheche.
Hii ni ingine mwechiche.
Eh, lakini kuna vita zingine tu hufai kuchukua.
Na pia kwa vita usiende uingilie vita ujui.
Acha.
Ati unapata msee unaenda ati kumtetea. Ule jamaa alikuwa anatetea demu wa nduthi.
Kale kafani alikuwa na t-shirt ya red. Ni jacket ama ni t-shirt ya red?
Ilikuwa jacket, ni shati.
Ni shati. Eh, kalitupanishwa na huko, alinyoroshwa.
Ati sasa ni gent. Alipo hadi mabitch slap bana.
Jo, alirudi ati Captain Sevaho.
Kasweep. Ule vile alienda akaingia na spear. We.
Ati wewe ati watu wezi uliza demi hivyo.
Alichapanishwa.
Eh, toka hapa.
That is another thing ya kuambia vita si zako, wacha.
Kwanza shida ni hujui nini inaendelea. Au Ujue umeulizana nini? Umeingia unaanza kuokoa kadi.
Ujui kama wanashoot hata. Labda unaenda kuharibu script ama scene.
Bas. Unaingilia tu.
Ujui kama ni labda hata kuna visu hapo.
Toka wasimu. Toka hapa wasimu.
Vita si zako, achana.
Alifunuliwa. Sasa ndio na imagine vile watu wa kitambo kama vile si tuko napigana ati na maspia na mamishale, alafu hao watu wanakuja na maguns.
Alichapwa.
And then mimi naona umeangushwa na gun, umepigwa risasi, and then mimi naendelea tu kwenda kuattack.
Na wewe unaenda tu na hiyo mshale yako ama na spear. Before ufike na spear, bro.
Na mimi naona wewe ushapigwa na hizi vitu sijui zinauana aje.
Na
Kabla ujifiche unaenda tu ati tuende tu.
tulikuwa kwa front line ya vita.
Ai.
Wewe ukakimbia kwanza. Mimi naona ushaangushwa na sijui nini imekuangusha.
Na bado naendelea kukuja.
Na mwenye amekuangusha hata hajakufikia.
Ako huko.
Na mimi tu naenda hapo na spear. At least mshale ni sawa, inarushiwa mbali.
Utarusha.
You just go with your spear hapo.
Sasa hiyo spear yako itafika saa ngapi huko?
Eh bro.
Na lazima uanze kuiset sijui nini, atu aim, atuanze kuaim sijui watu kaa so anakuja watu once.
Na hata na hiyo spear yako na inaonekana, unajua risasi sasa hizo wewe hujaona, unajua risasi uonangi.
Inaonekana risasi imekuwa hivyo hata hujui imepointiwa nani.
Wewe hata hujaona ni imemwangusha.
Enyewe pia watu wa kitambo walikuwa wajinga.
I guess ndio maana walikuwa wanafinywa hivi.
Kwani tulikuwa wajinga aje?
Basi hii tumejanjaru. Thank God tumefunguka. Pia I guess mi nakwambianga everything that happens, it's for you to learn.
Kila kitu ni biashara. Washinda ukiniambia hivyo. Kila kitu ni biashara.
Hey, in this world, whatever you are doing, that is business.
Kila kitu ni biashara.
Hata msee akikuja kuongelesha, hiyo ni biashara.
Hiyo ni biashara.
Hey, me I believe that. Juu hey, imekaa mbaya sana.
Ni mbaya. Imekaa sana. Lakini mi watu wa kitambo wangefaa wachunguzwe.
Lakini kitambo kulikuwa na a lot of idiots, idiocy,
Idiocracy.
idiocracy, idiocy, idiocracy, idiocy.
Okay.
Imekaa mbaya. Like watu kitambo walikuwa mafala sana.
Ni sawa.
Mi si ati nawatusi, lakini heri ukweli usemwe.
Lakini saa shida ni hadi in generation 3042 ikikuja pia hao wataona pia sisi tulikuwa mafala.
Sasa unajua skills zitakuwa zimeongezeka. So labda hao hiyo enzi walikuwa wanajua ndio kusema.
Sasa vile sisi tunaona pia sisi tuna vile walikuwa mafala, sisi ni wajanja.
Hao walikuwa wanajua wameiva mbaya sana.
Pia si
Sasa saizi si tunaona si ndio tumeiva au ndio mafala.
sasa sisi tunaonekana mafala in the next years to come.
Sasa watoto wetu wakikuja kutustudy ama grandchildren watu sasa hawa surely bunduki bunduki
No, walikuwa mafala. Hebu imagine hizo siku ati kama gari kama hii gari unapata tu unaingia kwa gari, unaweka tu destination, inajipeleka.
hivyo tu.
Hivyo tu. So ukuje mwambie sisi tulikuwa tunajidrive tu hivi hadi tunafika tuna kweli mlikuwa washamba aje.
Ni kama saizi vile sisi tunasema hawa watu washinda wameendesha manual, wanashinda tu hivi, kukanyanga clutch, kuondoa, kukanyanga mafuta, si wanachoka. Sisi tu ni weka tu drive.
Weka drive na iende.
Saizi kwanza kuna ile ni kuzungusha tu. Unaona? Funguo ufanyi hivi, unaguzisha tu inawaka. Si tunasema watu wa kitambo walikuwa wanachoka, unakanyanga clutch ndani na mafuta chongio ngio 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 ndio iwake. Sasa hiyo unaona ikiwa rahisi. Hiyo time atakuwa anasema before uweke drive, before uguzishe funguo, ushinde hivi kuangalia.
Uweke gear 1, gear 2.
Sasa hiyo enzi itakuwa tu system inakuangalia hadi ikiona kuna matope ina sense itaenda inakataa.
Na gari inakataa.
So hiyo
By the way, kuna zenye ziko hivyo hadi saa hii.
ikisense danger
Saa hii kuna gari ikienda hapo mbele, nika iko aware of its surrounding. Inajuanga kaa kuna msee hapo, ina sense kuna msee siwezi enda nitamgonga. Juu saa hii obvious kuna gari zinajiendesha tu, unaona.
Definitely zishaanza kutokea hadi AI
Si niliona kuna Benz fulani unakuja una set up hivi, una set parking, alafu haukanyagi mafuta na brakes ama nini, una set tu parking, inachukua control of everything. Ina sense parking ndio hii, kama ni angle parking inaenda, inajipark, ikishamaliza kupark inajitoa automatic.
inajipark. So we tu una set, unachukua simu yako, ikimaliza inakuambia ni hivyo,
Wewe una lock gari unatoka. Inajipark tu saa hii, saa hii hatuongei in few years to come, saa hii.
ni kitu iko.
Ni kitu gari inajipark.
Nayo si hiyo unaekea maziwa mingi sana.
Hebu sasa imagine in the year 30 something, 30 42 hizo ma 30 something, gari zitakuwa zimeadvance aje.
Sasa si ndio tutakuwa tunaitwa washamba ati tunachoka juu ya automatic.
Ati juu tulikuwa tunashinda. Sasa imagine waulize ati sasa kama umechoka na uko na usingizi, mlikuwa mna drive aje? Ati ulikuwa unajikaza tu mpaka ufike pale utafika.
Unamwambia hivyo. Naona hii yenyewe mlikuwanga strong.
Ulikuwa unaweka vijiti za kiberiti Sikushike kama Mr Bean.
Kiberiti hivi usilale. Ama unawaambia tulikuwa tunapaka kando. Kwanza tunalala afu ndo tunaamka tunaanza kuendelea.
Ama mmoja anaenda, mmoja analala. Ikifika mahali huyu anaamka, mna change.
Mwingine ana change.
Sasa anashangaa hiyo struggle yote.
mnaenda Na yes, hiyo ametoka kwa nyumba, ameset destination naenda hapa. Alafu analala tu, gari namwambia tushafika. Na sio amepitia highway, ameenda kila mahali.
In short, yeye akitaka kushika nini, yeye atashika steering kama anataka kuenjoy kudrive. Kama amechoka, si lazima. Akiamua ni ashike steering and everything na kukanyanga mafuta, hiyo ni akiamua let me enjoy my car.
Akitaka.
But kaya amebeat ati hatakuwa anajisikia lazima, lakini lazima aende hapo. Ah, yeye anafanya mambo yake ya mzoefu.
Anafanya mambo yake, anakuwa mzoefu.
Ya anakuwa mzoefu Ah, ishakaa mbaya.
Ni mbaya. So vile si tunaona watu wa kitambo walikuwa mafala, walikuwa at their peak, unaona? Hiyo ndio kitu ilikuwa saa hiyo.
Hiyo ni peak yao.
Hiyo ni kitu ilikuwa saa hiyo. Na saa hii, hii ndio kitu iko saa hii.
Juu sasa unaona
Na hiyo kitu itakuwa, hiyo itakuwa saa hiyo. Si tulikuwa mshamba because technology iko imefika hapo.
Unaona sisi sasa hivi vile tunashine na AI.
Jo,
Kuna time itafika au ni kaa ni kitu.
Oh, ni kaa ni kitu.
Sasa
Sasa utakuwa unatumia AI na ndio kitambo.
Unaona sisi saa hizi gari automatic hazitushtui. Hiyo yenye tumesema ya ina kudrive ndio inatushtua. Juu tushazoea automatic. So enzi yao hizo za kufanyia kila kitu haziwashtui.
Zina kudrive, haziwashtui.
Kuna zingine sasa.
Basi zitakuwa zinawashtua.
Hiyo itafika point hata unasema tu, unasimama uko vita na msee, unasema tu piga huyu mtu. Unajipata ushaanza kumlima na ni kusema tu.
Kwani mwili yako si yako? Unaambia mwili yako ipige mtu inampiga.
Hata kama hutaki bora ushasema, inamuai tu.
Mwili inampiga hata Na hujui vile inampiga na ni mwili yako.
Imekaa mbaya. Jo.
Buda, hiyo ni jaba. Umeanza gani hiyo?
Inaweza kuwa.
Sasa niambie mwili nikae hivi niambie mwili yangu, hebu kimbia hapa mpaka Mombasa, ikimbie tu
Sinaenda tu.
Na si feel kitu nika ni mimi na wewe acha hizo.
Na sinaenda.
Hata hiyo technology kai hata mimi sio, hata kama imetengenezwa China sioni hiyo technology.
Kwa nini hutaki jaba?
Hata unadanganya hata viewers tunaona live.
Hapana, semeni ukweli wenyu.
Live. Hiyo ni ukweli gani?
Semeni ukweli. Inaweza kuwa maana.
Tuambie mwili yako, hebu piga huyu.
Hebu mnyoroshe.
Hata Hata nika episode imekaa mbaya.
Mnyoroshe.
Guys, nikaa tutakutana in the next episode. Huyu ameharibu.
Nimeanza jaba.
Ameharibu. Kila kitu kilikuwa inaenda tu vizuri.
Until I just popped in with mwili inaweza kupiga.
Mwili bila kujua.
Mwili inaweza kupiga was just chilling.
Hapana, acha tu Acha tu tutafikiria tu story nyingine, lakini hapana, acha tu na hii imekaa mbaya.
Until I woke it up. Nimewacha.
Ama ishia tu, toka tu hapa.
Nimewacha.
Ama enda tu ala, ama udoze tu, ama utoke tu.
Hata See in the next episode.
Ishia juu uko down. Uko down. Acha Acheni tu msee ishie juu.
Nimechujwa. Nimeanza kuleta za ovyo.
Hatuwezi sikia story tena.
Kama.
Hatuwezi, ishia tu. Na usirudi juu uko down. Acha tumalize tu episode hapa.